Baba yetu uliye mbinguni yetu.
Marko wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15. Marko wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 15, nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Marko sura ya kwanza mstari wa 15 anasema, akisema, wakati umetimia, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Tubuni na kufanya nini? Na kuiamini Injili. Kwa hiyo Yesu ametuleta pia kuwaeleza watu wengine kwamba watubu na waiamini Injili. Nilisema kutubu manake ni kugeuka, kutubu manake ni kuacha dhambi, kutubu manake ni kurudi kwa Yesu, kutubu manake ni kufanana na Yesu Kristo aliye hai. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Kwa hiyo Yesu alituleta ili tuwaeleze wengine habari za Yesu Kristo, ili tuwaeleze masamaha ya dhambi, ili tuwaeleze faida ambayo wataipata wakishaingia kwenye wokovu, ili tuwaeleze kwamba katika maisha yao yote wanayofanya, kama ni kwenda kwa waganga, maisha yao ni bure, kama ni kushiriki kwenye 40 matambiko ni bure. Kwa hiyo Yesu alituleta ili tuwavute wengine kwake. Tunaelewana vizuri? Mimi na wewe tuko mahali hapa, si kwamba tumebahatika kuwa mahali hapa, tumebahatisha, ila tulisikia Injili, Injili kaponya mioyo yetu, Injili kabadilisha mioyo yetu na tukaja kwa Yesu. Haleluya, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo huo ndio msingi wa Yesu Kristo, msingi wa kanisa la kweli la Mungu aliye hai. Kanisa la kweli litakufundisha mahusiano binafsi ya wewe na Mungu wako. Sawa? Acha haya mambo mengine, si fungua pochi hela zinakuja, hizi ni mbwembwe tu. Sawa? Mnisamee maana sio injilisi ndo tulivyo. Sawa jamani, watumishi wa Mungu. Mnisamee maana unaweza kashangaa mate hadi kule. Sasa ni kuatika kuelezana, sawa? Okay. Sawa, tunaelezana sasa. Kwa hiyo injili yoyote ambayo haikufundishi badiliko na Mungu haitokani kwa Mungu. Injili ya kweli lazima ikufundishe wewe ubadilike, umjue Kristo Yesu. Wewe uachane na ujanja ujanja. Umsogelee Yesu. Hiyo ndio injili ya kweli ambayo mwanaume anaitwa Yesu Kristo alituita. Alafu huyu mwanaume alipotwita akatufundisha tuwaeleze watu habari za kwake, sio habari za kwetu, sio habari ya kuandaa ujumbe Jumapili kwa sababu mtumishi sina hela ya chakula nikaja kwambia umuhimu wa kumtolea mtumishi. Tunakueleza habari ya masamaha ya dhambi. Hii ndio injili ambayo sio goshiwa. Hii ndio injili wakina Petro alihubiri ya kwamba hatuna fedha, hatuna dhahabu, ila tuliye naye ni mwanaume anaitwa Yesu Kristo. Simama na uende. Injili ambayo ikufanyi tukakukusanyia hela. Sisi sio sakosi wachungaji, sisi tumetumwa na Yesu Kristo, yeye ndo mwenye benki. Kwa hiyo hiyo injili hatuwezi kukufanyia hivyo. Injili za kisakosi sakosi za ujanja, hizo waachie wengine waliojikinai kwenda mbinguni. Sisi ambao tunakwenda mbinguni tunakufundisha kwamba acha dhambi, usipobadilika makao yako ni ziwa la moto. Hiyo ndio injili. Hata kama utasema na ukali, lakini bora upone. Nilisema injili yoyote ambayo haikuchomi moyo wako, hii injili haitokani kwa Mungu. Injili ya kweli itachoma moyo wako wewe. Ikishachoma moyo wako utasema sasa inatakiwa ichome moyo wako, alafu ukitoka hapo useme ye, neno la leo limenibariki na litanibadilisha. Hiyo ndio injili ya kweli ya Mungu, inatokana mbinguni. Haija, yani hakuna dilution. Injili ambayo mtu hajachanganya. Unajua kuna ukishanunua chemikola unaweza ukawa na maji ili unywe vizuri. Sasa injili haihitaji maji. Yaani injili inakuja kama ilivyo. Sawa, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo injili ya Yesu inatakiwa kubadilisha wewe. Kutubu manake ni kugeuka, manake ni kuacha dhambi, manake ni kukataa dhambi na kuja kwenye masamaha ya dhambi ya mwanaume anaitwa Yesu Kristo aliye hai. Alafu anakubadilisha. Sawa, watumishi wa Mungu. Hii ndio inatokana kwa Mungu aliye hai. Sasa tuangalie, je, Yesu alikazania au nani? Tuangalie kwanza mtu anaitwa Yohana. Sawa? Yohana Mbatizaji tumwangalie hapa kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili anasema, siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kwa hiyo Yohana anaanza kazi ya Mungu.
Anasema watu watubu wamgeukie Mungu aliye hai. Watubu waachane na ujanja ujanja. Watubu na kurudi kwa Mungu aliye hai. Hiyo ndio injili ya kweli ya Mungu ambayo inatokana na kweli. Yohana wakati anahubiri akawaambia maaskari, toshekeni na mshahara wenu. Bwana Yesu apewe sifa. Anawaelekeza manake wageuke, waache kula rushwa. Yohana alijua haya unayoona, sijui trafiki anakudai hela, yalianza zamani. Yohana alionyeshwa, ndio akaambia tokesheni jamani, mtosheke na mishahara yenu. Anawaambia. Kwa hiyo kuja tu from nowhere. Hii ni revelation, huu ni ufunuo. Kwa anawaambia wabadilike. We ambaye uko single jitunze. Gazeti lako simpe kila mwanaume alisome. Sawa? Ndio tunaambiana sasa, wainjilisti hatuna haya. Tunaelekezana ili mtu ajue kwamba badilika. Injili ambayo inataka ubadilishe maisha yako, umsogelee mwanaume anaitwa Yesu Kristo. Hii ndio injili inatakiwa, na karne ya sasa hivi haipo, imepotea. Watu wanahubiri ya kwao. Mimi sitakosea, nitakuhubiria habari za Yesu Kristo ili umjue, ubadilike. Hiyo ndio injili itakayokufikisha mbinguni. Sawa, watumishi wa Mungu? Hii ndio injili ambayo inaponya mioyo ya watu. Hata kama utabadilika, ila mbegu imepandwa katika moyo wako. Jesus, Son of God. Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Kwa lazima tuelekezane habari za neno la Mungu lililo hai, habari za neno la Mungu lisilogoshiwa. Lazima tuelekezane kwamba kuna siku anakuja Yesu Kristo. Atakuja, atakuachaje wewe? Je, utakuwa ni sehemu yake au utakuwa ni sehemu ya ziwa la moto? Lazima tuelekezane kanisa kwamba tunasafiri, tunakwenda katika mji ule ambao ni mji ambao ni mzuri sana, Yerusalemu mpya, lakini si kila mmoja ataingia. Yawezekana hata wewe uko hapo unasikiliza utaingia usipobadilika. Kwa hiyo ili uende mbinguni, jambo la kwanza lazima ubadilike, umsogelee Mungu aliye hai. Lazima uachane na ujanja ujanja. Lazima ukimbie. Kuna watu wengine wanakusogelea, yani sijui niseme. Karne ya sasa hivi watu wameaminishwa vitu badala ya jina la Yesu. Sasa lazima tutoke kwenye upuuzi wa namna hiyo. Tunaelewana? Watu wameaminishwa vitu kuliko Yesu. Mtu yuko tayari, mchungaji, naomba nikalae na mayai visa. Hawataki kuliamini neno la Mungu aliye hai. Hawataki kuwa kama Waberoya. Kwenye Matendo ya Mitume sura ya 17 kuna jamii inaitwa Waberoya. Walikuwa wanapekua maandiko, wakifundishwa wanaangalia, wakitoka kanisani wanaangalia.
Inawezekana hapa watu ambao wanakagua ya maandiko.
Sasa Waberoya walikuwa na kanuni ya kukagua maandiko matakatifu kwamba kile kilichosemwa na mtumishi wa Mungu kiko sahihi.
Leo tumekosa Waberoya kwenye kanisa la sasa. Biblia itaenda kuwekwa kwenye kabati, mende wanatembelea. Kesho Jumapili ndo Jumamosi ndo hivi Biblia yangu niliweka wapi ile Jumapili niliweka wapi? Sasa utakuwa mbilikimu wa kiroho. Sawa? Kuna mtu wa kiroho aliyekuwa kiroho na mbilikimu wa kiroho. Mbilikimu wa kiroho yeye hakui. Atakwambia tu nimeokoka miaka 10 sasa, miaka 10. Hajabadilika bado, kupiga umbea bado. Masengenyo bado, uzinzi bado. Kanisa lazima tubadilike. Ukishatubu wewe tubu, kaa kwa Yesu Kristo. Achana na maisha mengine mabaya ya dhambi, ikimbie dhambi.
Unakuja kwa Yesu. Sawa? Angalia sura ya 4 ya Mathayo. Tuangalie Yesu mwenyewe anaanza injili. Anaanza injili. Anawaambia watu watubu. Mstari wa 17, Mathayo 4:17. Mathayo 4:17. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Anawaambia watu repent. Yesu anaanza huduma, yani anaanza ile jambo la kwanza ni kuambia watu tubuni katika vyote mnavyofanya, lakini jambo la kwanza hakikisha roho yako inatengenezwa na nini? Na Yesu aliye hai. Anawaambia watu watengeneze roho yao na Yesu Kristo. Anawaambia watu wawe na fellowship na Mungu aliye hai. Anawaambia watu kwamba badilikeni. Anawaambia watu kwamba msipotubu maana yake hamwezi kwenda mbinguni. Hatujaitwa tuwadanganye watu kwamba sijui nini na nini. Hapana. Jambo la kwanza tumeitwa ili Kwamba aliamini jina la Yesu, alafu akishaliamini jina la Yesu libadilisha maisha yao, likishabadilisha wakae kwa Yesu, tuwapige injili, tuwafanyie surgery, operation. Yule ambaye yuko sasa, tunamtoa operation, ni madarasa ya kiroho ya kukuelekeza kwamba wewe hapa uko sawa, hapa badilika. Tumewaita ili waingie wafanyie operation na Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa. Hii ndio injili ya kweli. Inamwita mtu mmoja ili aje kwa Yesu, alafu abadilike huyo mtu. Na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kusikia habari za Yesu. Hatujaitwa kuamini vitu. Leo watu wamechanganyikiwa. Kaja mama mmoja, piga maombi hauna mafuta ya upako, ngombe kanunue baby care. Sasa duniani tambua tumeitwa kwa ajili ubadilike. Usipobadilika maana yake umeandaliwa makao yale ambayo ya kutisha, makao yale ambayo hayana nafuu, makao ya mateso ya kipepo. Yapo kwa ajili ya watenda dhambi, yapo kwa watu ambao hawajasikia injili na hawajakubali kubadilika na kumsogelea Yesu Kristo ambaye ni Masihi wa Bwana. Tusimchukulie Yesu kawaida. Na nilikwambia wiki iliyopita tuliangalia Mathayo sura ya 10 mstari ule wa 34 hadi 39. Nilikuelekeza Yesu amekuja kwa ajili ya kututenga na familia zetu, na sikukosea. Nikakwambia amekuja kututenga na familia zetu kivipi? Kuna mwingine utasema nimeokoka na achana na mila. Familia itasema basi uende salama, sisi hatukutambui kwenye ukoo wetu. Ndio maana Daudi akasema kwenye Zaburi, baba na mama wataniacha, ila mwanaume anaitwa Yesu, yeye hataniacha kamwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye hataniacha kamwe, Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Yesu alikuja ili ashuhudie ile kweli. Yohana 18:37. Yohana 18:37. Alikuja ili ashuhudie kweli ya Mungu kwa wanadamu. Kazi ya Yesu, alikuja ili ashuhudie. Mwambia wewe mfalme basi. Yesu akajibu, wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme, mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni ili nishuhudie kweli. Kila aliye wa hiyo kweli unisikia sauti yangu. Kwa Yesu alikuja ili atushuhudie kweli. Akishashuhudia hiyo kweli, hiyo kweli inatakiwa ifanye mambo kadhaa. Bwana Yesu apewe sifa. Kweli huwa inatangulia kwanza, kisha wokovu unafuata. Sawa? Kweli na kawaida ya kutangulia kwanza, halafu wokovu unafuata. Hata wewe kwanza unatakiwa uhubirie kweli, halafu ukishasikia kweli wokovu unafuata ndani mwako. Mafundisho ya Yesu yanaelezea watu kwake. Tunaelewana vizuri? Yanawaelezea watu kuja kwake. Mafundisho ya wanadamu yanawaelezea watu vitu kuliko jina la Yesu. Maana yake haya ni wanadamu. Ya Yesu yanakufundisha umrejee yeye. Haya ndio mafundisho ya kweli ya Yesu Kristo. Maana yake yanakuhitaji wewe umrudie Yesu. Maana yake yanakutaka wewe umbadilikie Yesu. Maana yake yanataka wewe uje ukae kwa Yesu Kristo na uliamini jina la Yesu Kristo. Haya ndio mafundisho ya kweli ambayo yanatokana mbinguni. Haya ndio mafundisho ya kweli ambayo Yesu ametutuma. Mafundisho ambayo yatakufundisha umgeukie Yesu na uliamini jina lake na uamini pia na kazi zake. Haleluya. Haya ndio mafundisho ya kweli ya Yesu. Mafundisho ya wanadamu yanakuelekezea tu kumfuata, yani kuwafuata wanadamu. Sasa mafundisho ya Yesu yanaelezea mambo yafuatayo. Mafundisho ya Yesu yanaelezea mambo yafuatayo. Yesu. Watu wamkubali nani? Nitakuelezea mambo 7. Mafundisho ya Yesu yanaelekeza watu wamkubali Yesu. Hiyo ni namba 1. Watu wanatakiwa wamkubali Yesu Kristo, wabadilike. Ni kweli uko hapo unataka mtoto, unataka mume, unataka kazi, unataka kupona, lakini usipomkubali Yesu Kristo bado utateswa na nguvu za giza, bado utapigwa, bado utanyanyasika. Kubali kumpa Yesu maisha. Sawa? Kubali kumgeukia Yesu. Yesu atafutwa. Kuna mwingine yuko hapa, muujiza wake ukitokea tu na kanisani hayupo. Ndio maana sikuhubirii watu waje kanisani wapate magari, wapate mume, kwa sababu najua ukipata mume shida yako imeisha, hautaonekana tena. Ukipata gari hauji tena.
Nakwambia uje kanisani ili ukutane na Yesu. Sawa? Ili ukutane na Yesu Kristo aliye hai, habadilishe maisha yako. Hapa hatuna magari, maana hamna viwanda vya magari. Hapa tuna jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hapa hamna magari, hapa hamna sijui nani. Hapa kuna jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uje kanisani ili upatikane na Yesu. Uje kanisani ili ukutane na Yesu Kristo. Hapa hatuna sijui ni kiwanda cha kuzaa nani waume. Hapa kuna jina la Yesu. Tunakuelekeza kwamba nenda njia hii, alafu utaenda mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Tunajua una pesa, lakini hapa hatuna benki. Tuna jina la Yesu Kristo. Likubali kubadilishe, fedha zitakuja baadaye. Huyo ndo mwanaume tunayemtumikia. Fedha na dhahabu ni mali zake, lakini kubali kwanza kubadilika, kubali kwanza kumsogelea, kubali kwanza yani uoshwe. Yani kama ulikuja ueleweki, una matope, maanake subiri kwanza uoshwe, ubadilike, alafu Yesu anafanya kitu ndani yako. Sasa wewe hutaki kukubadilika. Sisi sio waganga wa kienyeji, tumekuja ili kuelezea habari za Yesu. Sawa, watumishi wa Mungu, tumekuja ili kukuelezea habari za Yesu na Yesu ili aingie ndani mwako. Jambo la pili, mafundisho ya Yesu yanaelekeza watu wamwamini Yesu. Wamwamini Yesu, wamtumainie Yesu. Wasitumainie uganga, wasitumainie wanadamu, wasitumainie ilizi, wamtumainie Yesu. Kwa hiyo jambo la pili, watu wamwamini Yesu peke yake. Na hajawahi kuexpire huyu mwanaume. Miaka zaidi ya 2020 iliyopita alikuwepo na anaendelea kuwapo, na wala hajawahi kulazwa na wala halazwi. Maana usije ukanani ukasema na wala hamna tamko, si jamani, Yesu kalazwa Muhimbili kapungukiwa damu. Ni Mungu yule. Sawa? Yule ni Mungu aliye hai. Kwa yuko kwa ajili atubadilishe. Kubali kubadilika, mtu wa Mungu. Huu ni mwaka 2020. Kubali kubadilika. Kubali kumsogelea Yesu upya. Kubali kumtumainia yeye kuliko wanadamu. Kubali kufundishika. Acha umbea, acha masengenyo. Badilika, msogelee Yesu aliye hai, maana yeye anaweza. Inawezekana wewe ni mbea huko uliko, inawezekana wewe ni mchonganishi, lakini amua kubadilika katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo mtu akaniambia, mtumishi, niongoze sala ya toba, mimi ni mbea na wachonganisha watu. Nimetoka kumuongoza sala ya toba asubuhi ya leo. Unaona vitu vya namna hiyo? Tunataka watu wa namna hiyo, wanajua thamani ya Yesu, watu ambao wako tayari kulitumainia jina la Yesu Kristo kuliko vitu. Mungu atusaidie kanisa. Mungu atusaidie sana. Tunaelekea mbinguni, lakini tunaelekeaje? Unakwendaje? Utakufaje? Maisha yako utayaachaje? Huko unakokwenda utakwenda wapi? Tengeneza na Yesu. Jambo la pili, mafundisho ya Yesu yanafundisha ili watu wamtumaini. No, ili watu wamfuate. Kwanza tuanze, ili watu wamfuate. Kwa mafundisho ya Yesu yanakufundisha mtu yeyote akitaka si ndio Yesu anasema mtu yeyote akitaka kujituka msalaba wake na nifuate, si ndio? Yanakufundisha kwamba nifuate. Yanakufundisha ubadilike, umfuate Yesu, usiwafuate wanadamu. Ukiwa na shida usimlilie mwanadamu, ukiwa na shida mlilie Yesu Kristo. Wanadamu wanaweza kutangaza shida zako, lakini mzee wa siku yeye hawezi kutangaza shida zako. Yeye atakubembeleza, yeye atakufariji, yeye atakutetea, yeye atabadilisha, yeye ataingia kwenye hiyo kesi unayoiona, anaingilia kati, alafu anaiondoa. Huyo ndo mzee wa siku ambaye tunamtumainia. Wanadamu hatuwezi kuwatumainia. Imeandikwa kwamba ole wake amtegemee mwanadamu. Imeandikwa katika Yeremia 17 ule mstari wa 5, ole wake amtegemee mwanadamu. Jesus. Ndio injili ya Yesu. Ndio injili ya Yesu. Ndio injili ya Yesu. Isipokuchoma pole, lakini injili ya Yesu lazima ichome. Ndio maana unafikiri wale walioimba eli kung'ang'ania kwa Yesu waliimba imba tu? Maanake walibuguziwa na familia zao, walinyanyaswa na familia zao, wakaimba eli kung'ang'ania kwa Yesu kuliko kitu chochote.